Zimemalizika katika uwanja mkubwa kabisa barani Afrika pale nchini Eswatini, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Nsingizini Hotspurs dhidi ya Simba, mchezo ambao umemalizika kwa mabao 3-0. Nipo na mchungaji mshabiki wa Simba, mmeyapokeaje matokeo?
Tumefurahi. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitaka siku zote. Ndio kitu ambacho kimeonekana siku ya leo. Ile Simba ambayo tulikuwa tunaitaka ndio hii tumeiona siku ya leo. Na leo kuna kitu kimeonekana kipya. Simba yenye kasi, Simba yenye spidi. Ndio kitu ambacho tumekiona siku ya leo.
Simba yenye kasi, Simba yenye spidi. Kibu Dennis magoli mawili. Bao la kwanza likiwekwa kambani na Wilson Nangu. Kibu Dennis ni kama amezaliwa upya.
Kuna kitu kama mimi wakati naingia kwa kweli sikumkubali. Lakini kaja kuonyesha uzoefu alionao. Kaja kascore goli mbili, yani kapata nafasi zote mbili alafu kascore zote. Maana yake ni vipi? Angepata nafasi tano zote angescore. Kwa hiyo ana kitu kipya. Kwa hiyo ametuonyesha kitu kikubwa. Na hii timu sichukulie kwamba ni nyepesi. Tujisifie sisi kwamba tumepata manager. Sio kocha, tumepata manager. Manager kaonyesha kitu kikubwa sana siku ya leo. Yeah.
Mchungaji, mpo ugenini, mmeshinda mabao 3-0. Pengine huu ndio tofauti wa Simba na Yanga tunaouona sasa.
Simba mechi za nyumbani hata ukimwamsha usiku wa manane, ukamwambia hii mechi bwana unatakiwa utoke ukacheze, anakupa kitu. Leo kinachotokea kwamba Simba ameenda kwenye mwendelezo wa mechi za kimataifa. Ni mwendelezo wa mechi za kimataifa, ule ni mwendelezo. Kwa ule mwendelezo ndio umetupa faida siku ya leo. Na leo kwamba Kibu inaonekana angeanza tungefunga goli mingi zaidi ya hizo. Alafu na kitu ambacho amefanya Soa. Soa kafanya kitu kikubwa sana. Ile kuforce. Soa leo kaforce. Kaforce na magoli yamepatikana. Kwamba ameforce Soa, kule kuforce kwake ndio Kibu akaanza kuscore magoli. Kwa hiyo mwalimu sasa hivi naye kuna kitu kajifunza kwa kupitia hii mechi hii ya leo. Mabeki wametupa kitu kipya. Hasa Nagu na Mrigo wametuonyesha kitu kipya. Kwamba kumbe hata Charabu asipokuwepo hawa wanaweza wakatupa kitu. Na hii timu sio nyepesi kama watu wanafikiria. Ni timu ambayo inacheza kwa kufundishwa. Ni timu ambayo inaonekana na kitu. Sio timu nyepesi kama watu wanafikiria. Tumeshinda kwa uwezo, timu imeonyesha performance nzuri. Unajua unaweza ukashinda alafu mwenyewe ukasema tumeshinda tu lakini hamna performance. Lakini leo inaonekana performance ilikuwa high sana, ilikuwa juu. Na ndio kitu ambacho kwa Simba kinatufelisha. Kwamba tulikuwa tunakosa mwalimu wa kuifundisha Simba yenye speed. Kasi. Hata tumepata mwalimu mwenye speed. Hasa bado hajakaa hata mwaka, mwezi. Eka zaidi ya mwezi tufanya kitu kikubwa. Alafu kuna Simba utajiri alionao, kuna wachezaji walioko nje na walioko ndani. Watu wakiingia wanakupa matokeo. Wewe angalia sababu waliofanya. Sababu kafanya walioko nje wametoa kitu. Umeona? Na walioko nje wametoa kitu. Maana yake tuna utajiri mkubwa. Hii ndio ilikuwa tujishia mwaka jana. Wanaocheza ukiangalia nje hivi, huoni mwingine anakuja kucheza. Kwa sababu Mpanzu akiumia hakuna mwingine tena ambaye anaweza akafanya jambo ya.
Kwa hiyo lile pila la biliani hatimaye tunaweza tukaliona.
Sio la piliari tu, hili ni bila pira la manager.
Pila?
La manager. Hili pira la manager. Yeah.
Matole. Pengine sasa ndo tunaanza kujua kwamba Simba kuna kitu walikuwa wanakitafuta.
Tulikikosa Fadlu alitubemendea timu. Haiwezekani muda wote sisi tunashikilia roho. Alitubemendea timu. Tumepata mtu ambaye sasa hivi anafunguka, anatoa, timu inakimbia. Ndio kitu ambacho watasema tulikuwa tunalalamika muda wote. Lakini leo mechi iliyopita na hii kuna vitu vipya vimebadilika. Ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Simba inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Simba?
Inaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Mchungaji.
Ukizungumza hivyo watu wanakuona kama ndoto.
Mbona mapema sana?
Si hawaoni, mimi sinaona.
Kwa hiyo pengine
Kwani kipindi kile wakati nakwambia Simba ataenda kucheza finali kombe la shirikisho barani Afrika, alicheza kucheza.
cheza finali kombe la shirikisho.
Sasa na wakati nazungumza na wewe mwanzoni vile watu wanaona kama huyu jamaa anachanganyikiwa.
Kwa hiyo Simba hii,
Kwa sababu mtu hivi anamwanza Pyramid. Pyramid kuna sifungwa, anafungwa tu. Kama National tumemfunga kwenye piki, tumemfunga Sambusa huyo.
kwa mchungaji wanasema ni muda sasa wa timu nyingine kujifunza kwa Simba namna ya kucheza mechi za kimataifa.
Wajifunze wasijifunze, sisi ndo walimu wa mechi za kimataifa. Sisi ndo maticha. Watu utamwona atakavyohangaika hapo. Hapo taifa anataka achomoe. Na timu yao shida sio mwalimu.
Shida nini?
Shida kumwacha mtu kama Aucho. Kumwacha mtu kama sio Aucho tu. Kumwacha mtu kama Chama. Sio Chama tu, kumwacha mtu kama Azizi. Ni watu ambao ndani ya Yanga walikuwa wanaweza kuamua mechi. Ni watu ambao quality zao ni kubwa kuliko leo wasajili. Sasa niambia hiyo Conte ambao amemleta anakaa benchi. Andambwile anaonekana na nafasi, ana afadhali. Ina maana kwamba ile namba ilikuwa ni Aucho. Umeelewa? Lakini huyu bwana mwingine wanamuita nani, ana virasta sio wanamuita nani? Yanga katika kipindi ambacho wamesajili mabomu ni mwaka huu.
Yanga wamesajili mabomu.
Vibaya sana.
Kwako kumfukuza kocha Yanga sio solution.
Si solution yani, si watamweta mwingine, si utaona. Shida iko kwa wachezaji waliowatoa. Mechi kama ya jana ile Aziz Ki anaamua mechi. Si umeelewa? Aucho alikuwa na uwezo kuwapanga watu na kutoa pasi za mwisho za kusababisha timu ishinde. Lakini Wamewatoa wale, Yanga watahangaika sana. Yaani Yanga watastruggle mpaka dirisha dogo. Yanga watastruggle mpaka dirisha dogo. Na dirisha dogo, je, watu wanauliza. Dirisha dogo hata akirudi atakuwa katika fomu hiyo inayotakiwa. Jawabu lake linakuja kwamba hawa wachezaji wawili baada ya kwenda Singida wametoa matokeo chanya. Simeelewa? Chama anafunga na anatoa assist. Aucho anatengeneza mipango yote. Maana Yanga alitoa uhai akaleta mfu ndani ya klabu. Kwa hiyo uhai ndani ya Yanga upo, hata kama ukimleta huyo unayesema wewe. Watajikaza, tutumia nguvu, mwisho siku watafungwa tu. Kwa sababu Aucho alikuwa hatumii nguvu, alikuwa anatumia sana akili. Aziki mechi ngumu anakuamulia mechi. Umeelewa? Chama anakuamulia mechi. Unaacheje watu wote hao? Alafu utegemee timu ije ifanye vizuri.
Mchungaji, timu zote za Tanzania aliyefungwa peke yake ni Yanga. Singida sare ya bao 1-1, Simba kashinda mabao 3, Azam kashinda mabao 2, Yanga ndio kapoteza. Hii taswira gani?
Na ndio leo nakueleza kwamba Yanga kinachosumbua ndio hicho tu. Issue sio kocha. Kocha kaondoka, atamleta mwingine, Yanga atafeli. Kwa sababu issue ya Yanga sio mwalimu, ni wachezaji aliowatoa. Performance zao zilikuwa juu mno. Na wameenda kuimprove kwenye timu nyingine. Wewe kani Singida leo. Singida leo mtu kama Aucho anafanya anavyotaka yeye, Chama anafunga anavyotaka yeye na anatoa pasi za mwisho. Utamwachaje hao watu wawili? Kwa hiyo Yanga uhai ameutoa, alafu anategemea apate matokeo. Huwezi. Huwezi. Itakuwa tu lawama, atakuja mwingine, watu watahamia kwa sababu sasa hivi kinachobaki viongozi wao wamejivua. Wasionekane wabaya kwamba hawakufanya kosa. Yanga walifanya kosa, viongozi wa Yanga walifanya kosa kuacha watu wawili. Mpaka hata Msonda tu mwenyewe kwa wachezaji wanaocheza pale, Msonda alikuwa anapata namba. Ninakwambia kwa wachezaji wanaocheza pale. Sasa angalia sasa. So wamemfukuza kocha, wanaleta mwingine. Viongozi wataumbuka, watakuja kuonekana wana shida wao sasa.
Ipo siku Young Africans viongozi wataumbuka.
Watahamia kwa sasa hivi siku wachezaji kwa kocha, baadaye itahamia kwa.
Kwa hiyo anguko la Yanga linasababishwa na viongozi.
Yeye ule ni uzembe aliofanya. Hata wana Yanga wengi sana wanalalamika. Yanga alifanya uzembe. Wewe utacheje uhai, unautoa uhai ndani ya timu? Wazako wanafanyeje? Wachezaji kama wale wanabaki, unawaletea watu. Ukiona wameimprove wale ndio unawatoa. Sasa ghafla tu unatoa wote. Wewe niambie Conte ambao ulitegemea ata improve, atakuja kuleta mapinduzi ndani ya Yanga. Kaja ka drop.
Kwa mchungaji, hivi sasa nyie mnawaza makundi tena. Hii mechi ya marudiano hamuiwazi.
Sasa makundi stima shaingia.
Simba tayari?
Tayari kashaingia.
Makundi
Mpaka hapa sisi tunawaza tu makundi yapangwa na nani?
ndio mnachowaza hivi sasa. Lakini hamumwazi Nsingizini mechi ya marudiano.
Ayana tufunge goli ngapi? 7, 8. So 4. Sisi tunatea tufunge goli 8. Si umeelewa? Kwa hiyo ni ngumu sana. Wao washatoka. Na tayari wao washajua washatoka. La maana na la muhimu, wana Simba kote pale walipo, tuendelee kuiombea Simba kwa sababu kiu ya Simba ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Robo tushaenda sana.
Na mwaka huu mtafanya makubwa.
Robo tushaenda sana. Makundi tushaenda sana. Si umeelewa? Nusu tumeingia mwaka 74. Si umeelewa? Simba hana cha kupoteza, alichobakisha ni finali tu.
Bwana mchungaji, shukrani.
Mungu awabariki sana.